Vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV bwana, siku ya leo nimeweza kukutana na mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Chinga Kid, yeah, ameshasema Chinga, yeah.
Chinga Kid.
Jamaa anaitwa Chinga Kid. Jamaa ni msanii wa kizazi kipya na siku ya leo nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye na tunataka tubonge mambo mengi sana yanayohusu kazi yake, kipawa chake kama msanii wa Bongo Flava. Yes, mambo vipi mzee baba?
Mambo fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wakuita Chinga Chinga Kid kutokea wapi mzee?
Chinga Kid. Yeah. Mimi hapa nawakilisha West.
West. Na ukisema West unamaanisha nini au unamaanisha mazingira gani?
Yeah. Yaani mimi nikisema West nawakilisha mtaani kwangu kabisa.
Ah, okay. Ni hapa Dodoma.
Yeah. Yeah, Dodoma City hapa.
Yeah, okay.
Lakini nawakilisha mtaa wa West.
Okay, mzee una track ambayo inaitwa Till I Die. Hii ngoma mwanangu kwanza uliwaza nini? Uliwaza nini ama ile idea kwanza ilikuwaje na ukajikuta umetengeneza idea namna ile?
Till I Die ile idea.
Yes.
Yaani tuseme nitoe kama story ndefu hivi kidogo.
Yes.
Till I Die ile idea bwana. Mimi nilitangulia studio, picha linaanza ya nilikuwa na beat kabisa pale.
Yes.
Nikawa na idea kuimbia mapenzi ile beat.
Yeah.
Lakini sasa ile idea Till I Die chorus ile pale ilikuja tulivyomtafuta Naksha, kwa sababu mimi nilitia verse ya pili na nikawa nimetia na chorus yangu nyingine.
Yes.
Lakini alipokuja Naksha pale sasa kuna vitu ndo vikabadilika.
Ndio.
Yeah.
Okay, nani mwenye idea kati yako wewe na Naksha? Nani mwenye idea?
Bwana, tupo mbele ya live kabisa hapa kwenye media bwana.
Yes.
Mimi sio muongo, ile idea katoa Naksha Till I Die yeah.
Ndio. Okay, kwa mkajikuta mkaungana na mkafanya kitu kimoja.
Ya tukajikuta kwenye ile idea kwangu nimetoka tena, nimerudi tena kwenye idea ya Naksha.
Okay.
Yeah.
Harakati zako za muziki hasa wewe umeanza lini? Yaani kama msanii umeanza lini?
Yeah. Mimi harakati zangu za muziki sasa hivi almost na round kwenye miaka miwili, 2 years, yeah.
Miaka miwili.
Yeah.
Okay. Na tangu ulipoanza mpaka hivi sasa pengine mapokeo ya mashabiki ama wapenzi wako umeyaonaje?
Of course ni makubwa sana kwa sababu nakumbuka kipindi naanza muziki, mimi nilikuwa mtu wa kujisikiliza tu ghetto nini, nimeenda studio nimerekodi ngoma, najisikiliza nyumbani tu mwenyewe basi.
Yes.
Lakini nowadays naachia kazi, kuna watu sasa hivi wananisikiliza.
Yeah. Okay, hebu tuambie mapokeo kwa mashabiki tangu ulipoanza mpaka hivi sasa unaonaje? Unaona kwamba kabisa mashabiki wanakuelewa ama bado unahitaji kutumia nguvu kubwa sana ili wakuelewe?
Mimi naona cha msingi hapa niendelee kufanya kazi ya, kwa sababu nakumbuka kipindi naanza muziki nilikuwa najisikiliza tu mwenyewe maskani ghetto, nimekaa na wana bwana, na dude langu. Lakini nowadays paka naona kabisa nikiachia kazi kuna watu wengi tu wanafanyiaga challenge ambao siwajui wala sifahamiani nao, nilio wanani appreciate. Nimepata nguvu kubwa sana kutokana na watu tofauti tofauti wana DM, vipi bwana, nakubali kazi yako inatoka lini? Kwa hiyo yani inazidi kunipa moyo yani kwamba nikidrop kitu sasa hivi kuna watu kabisa wananitegemea, wanajua kabisa Chinga Kid bwana very soon ana drop ngoma yake.
Yeah.
Yeah.
Na mpaka hivi sasa pengine una track ngapi ambazo ziko kwenye platform na tukienda pale tunaweza tukakutana nazo?
Mpaka sasa hivi na track mpaka Till I Die hapa na track 4.
Track nne.
Yeah, ambazo ukiingia kwenye digital platform zote zinapatikana. Yeah.
Okay. Ama una neno gani hasa kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi nachowaomba kwanza, nawashukuru sana kwa pongeza ngoma zangu kwa sababu naona namba zinakimbia sana kama YouTube, mitandao mingine ya kijamii, naona namba zinazidi kuwa kubwa, sio kama kipindi kile. Ya wakae tu mkao wa kula, watulie, ngoma ni nyingi ambazo zinakuja. Yeah.
Okay. Kuna changamoto yote ambayo umeshawahi kukutana nayo hasa kwenye harakati zako za muziki tangu ulivyoanza mpaka hivi sasa? Kuna changamoto yote ambayo umekutana nazo kwenye harakati zako hizi za kisanaa?
Yeah, changamoto of course zipo. Changamoto sasa tunazikuta studio.
Ndio.
Yeah, kwa sababu si bado ni
Underground.
tunajitafuta, ni bado underground, yeah. Sometime moja kuna kama tunapishana kidogo na maproducer, unaweza toka huku na vibe bwana, mimi nadondoka hapo nakuja kuachia kitu.
Yes.
Kufika pale namkuta producer kidogo naye anakuambia bwana da, mimi kuna moja mbili tatu mimi nimetoka. Kwa hiyo ile pale inatukata sana mzuka yani. Tunaweza kuwa
Unaona kama kwa namna fulani kama anachukulia wadogo wadogo.
kama tuchukulia mbona sisi kama wadogo, kwa sababu nishamuelekeza kama bana mimi nakuja hapo nakuja kutisha. Ukifika pale na yeye hayupo tena katoka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika harakati za muziki hasa kibongo bongo, muziki wa bongo hasa wewe unaonaje? Sasa hivi una mwelekeo gani hasa muziki wa bongo?
Muziki wa bongo mimi na kwa mwelekeo wangu naona sasa hivi muziki unazidi kukua.
Yes.
Hata Dodoma hapa kipindi tunaanza TikTok ilikuwa bado haina, alikuwa ina kasi sana, ilikuwa haina nguvu sana kupush ngoma zetu. Lakini nowadays as underground nikiachia ngoma Naona kabisa mapokezi ya ngoma yanakuwa makubwa. Kuna namba nyingi ambazo nazitoa TikTok, nakuta watu wananiambia mimi bwana nimetoka TikTok, naona zinajaa YouTube ya. Kwa hiyo
Okay. Unaweza kutupatia historia yako hasa kidogo ya naweza sema historia yako hasa ya kimaisha, tangu ulivyoanza kukua na nini, pengine ulikuwa unajua kwamba unaweza kuwa msanii ama ilikuwaje?
yeah, of course mimi naweza sema ni kweli kwa sababu mimi toka niko mdogo nimefuatilia sana muziki, nilikuwa nikiona mablaza wakubwa wanafanya kazi ya, nilikuwa natamani ni mimi kwamba na mimi ipo siku bwana nitakuja nitafanyaje, na mimi nitakuja nitaingia studio nitafanya kazi.
Okay.
Yeah, of course na
Na kuna msanii ambaye pengine alikuwa role model wako ambaye ulikuwa na mtazamo kwamba siku moja unatamani uwe kama yeye?
yeah, mimi kibongo bongo hapa naweza nikasema yeah, Country Wizzy ni mtu ambaye ameniinspire sana.
Yes.
Yeah, nimemsikiliza sana Country Wizzy na bado nazidi kumsikiliza. Na ni mtu ambaye yani watu wengi sana flow zangu wanazifananisha sana na Country Wizzy. Wengi tu yani. Hata kwa maproducer kile nikiingia studio nikiambiwa tema verse, nikitema verse watu wanasema da dogo unatema verse una punch kama za Country Wizzy. Yeah. Kwa sababu nimemsikiliza sana Country Wizzy. Hata ukisikiza Till I Die ile pale verse yangu ya pili nilivyochana pale, watu wengi sana wanasema zile flow kama za Country Wizzy, lakini hamna. Yeah.
Okay, na mpaka hivi sasa pengine una video ngapi? Tukiachilia mbali na audio ambazo tayari umesharekodi, una video ngapi?
Official video naweza sema ni Till I Die ambayo ipo, na kuna hii ya Peace ambayo inakuja very soon, ita drop video inakuja ya bonge la Peace.
Okay, ngoma inaitwa Peace.
Ngoma inaitwa Peace ambayo ndio ipo kwenye challenge sasa hivi inafanya vizuri sana TikTok.
Kwa maana yake tayari isharekodiwa ama ipo kwenye process?
Ya, Peace audio ipo, video ipo, kwa hiyo sasa hivi yani utaratibu ndio unaendelea hapa, tukae chini kwanza tujue video itatoka lini.
Okay.
Yeah.
Kwa una neno gani hasa kwa mashabiki ambao unatarajia kuja kuiachia video yako mpya? Unawaambia nini hasa mashabiki zako?
Mashabiki zangu nachowaambia waendelee tu, mimi nawakubali sana, waendelee tu kufanyia challenge nyimbo hii hapa, kwa sababu vipande vipo tayari TikTok na challenge zinaendelea. Verse ya pili yenyewe bado haijatoka, yani kuna vitu vingi sana ambavyo bado kwenye nyimbo haijatoka, ila naona mapokezi ni mazuri sana.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, unaweza kutaja social media ambazo unazitumia ili mdau lakini pia shabiki ambaye pengine akapenda kazi zako akaona namna gani ambavyo wewe unafanya pale kwenye social media. Unatumia social media gani hasa?
Mi my favorite social media hapo naweza nikasema ni TikTok, Instagram na ndo ifuatie mitandao mingine.
Okay.
Yeah. TikTok sasa TikTok ndo mtandao ambao mimi nautumia sana kupush kazi zangu, watu waone kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Unatumia jina gani pale?
TikTok kama kawaida tu Chinga Kid.
Chinga Kid.
Yeah.
Ukienda pale TikTok na Instagram vile vile.
Chinga Kid ya official Chinga Kid, ukinisearch unanipata.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, mimi bwana, mimi nikushukuru sana bwana Chinga Kid.
Yeah.
Nafikiri umetisha sana. Neno moja.
Yeah. Neno moja bwana, na mimi nakushukuru sana.
Yes.
Yeah, na mimi nashukuru sana mashabiki zangu.
Yeah.
Kama nilivyowaambia bwana, mashabiki zangu mkae kwa kutulia. Kuna dude jipya linakuja na nimeona kupokea comment nyingi sana, nyingi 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 za mataifa mengine tu mbalimbali isipokuwa tu Tanzania.
Yeah.
Watu wanakubali sana kazi, kazi imekuwa kijanja, kazi imekuwa sasa hivi.
Okay, kwa hiyo mashabiki watarajie ngoma kali, Peace.
Yeah. Kwa mashabiki watarajia ngoma kali sana Peace. Yeah, ambayo natarajia kuiachia, ambayo itabeba, yani demo anaweza akasikiliza, msela anaweza akasikiliza, yani yoyote tu anaweza akasikiliza, yani imebase kote kote yani.
Wewe uitarajie kuiachia. Okay, na hii ngoma iko featuring ama uko mwenyewe?
Hamna, hii ngoma mimi nimesimama mwenyewe, ambayo ndio for the first time mimi nyimbo ya kwanza nafanya mwenyewe hii hapa Peace.
Okay. Na ngoma kali imesimama.
Na ngoma kali sana, mimi mwenyewe nimeshangaa, nimepokea comment nyingi sana, ni nyingi nyingi sana za watu tofauti tofauti, ngoma kali, ngoma kali kuliko hata ngoma ya Till I Die.
Yes.
Afu ngoma nimefanya mwenyewe.
Okay, umetisha sana mzee baba.
Haina noma.
Yeah, bana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho tumeweza kubonga nikiwa na Chinga Kid. Na kitu ambacho yeye ameweza kukizungumza ni kwamba anatarajia kuiachia track yake mpya ambayo inaitwa Peace. Yeah, track nyingine tukiachana na Till I Die, ngoma ambayo inafuata inaitwa Peace. So kaa tayari kwenda kufuatilia kwenye social media za Chinga Kid. Ukienda pale YouTube utaandika Chinga Kid. Yes.
Yes.
Yeah, utakutana na track yake ambayo hivi sasa iko pale inaitwa Till I Die, lakini pia anatarajia kuiachia hii ngoma mpya ambayo inaitwa Peace. So kitu cha msingi ni kuendelea kuonyesha love kwa kwenda kumfollow, kwa kwenda kusubscribe pale YouTube, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Bana, mimi naitwa Director BHT ama unaweza kaniita Bahati Mkulia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.